Tofauti sana. Wewe uliyempokea Yesu, umekuwa mtu wa thamani sana. Kwa maana wewe jua ndani yako umebeba ufalme.
Wachukue kila mmoja sawa.
Wewe uliyempokea Yesu, umekuwa mtu wa tofauti sana. Wewe uliyempokea Yesu, umekuwa mtu wa thamani sana. Kwa maana wewe jua ndani yako umebeba ufalme. Wewe uliyempokea Yesu, umekuwa mtu wa tofauti sana. Wewe uliyempokea Yesu, umekuwa mtu wa thamani sana. Kwa maana wewe jua ndani yako umebeba ufalme. Wewe uliyempokea Bwana Yesu leo. Wewe uliyempokea Bwana Yesu leo, umechagua jambo jema kupita yote, hautajutia maamuzi uliyofanya wewe, umechagua jambo jema kupita yote, hautajutia maamuzi uliyofanya wewe. Takuombea kwa Mungu akulinde vizuri, ili upate kushinda changamoto za Mungu. Takuombea kwa Mungu akulinde vizuri, ili upate kushinda changamoto za Mungu. Tuendako ni kuzuri, uilinde imani, ukulie wokovu, ili upate kufika. Tuendako ni kuzuri, uilinde imani, ukulie wokovu, ili upate kufika. Takuombea kwa Mungu akulinde vizuri, ili upate kushinda changamoto za Takuombea kwa Mungu akulinde vizuri, ili upate kushinda changamoto za Mungu.
Wakaanzia hapa kule kwenye kona kona kule. Alafu yuko mwingine yuko ameanzia huku, yuko mwingine ameanzia huku. Tutakuja kuombea Nimeshatangaza. Waende nadhani kuna kile kingine kutangaza.
Jamani, tunatoa sadaka, tunaendelea kutoa sadaka.
Tu sadaka
Miungu mingine, wewe usiabudu miungu mingine ila Baba, usisujudu miungu mingine, wewe usisujudu miungu mingine ila Baba.
ili tuweze kusafirisha vyombo, tuweze kusafirisha vyombo.
Ibada zako mbele za Mungu ziwe manukato, usiabudu mashetani wewe. Ibada zako mbele za Mungu ziwe manukato, usitukuze mashetani wewe.
Usiabudu miungu mingine, wewe usiabudu miungu mingine ila Baba, usisujudu miungu mingine, wewe usisujudu miungu mingine ila Baba. Wenye dhambi wakikushauri umwache Yesu, waambie mimi mwenzenu waovu wakikushawishi urudi nyuma, waambie mimi mwenzenu. Wenye dhambi wakikushauri umwache Yesu, waambie mimi mwenzenu. Waovu wakikushawishi urudi nyuma, waambie mimi mwenzenu.
Tunaendelea kutoa sadaka, tunaendelea kutoa sadaka kwa ajili ya usafirishaji wa vyombo na vitu vingine. Ni watumishi wa Mungu. Chochote ulicho nacho toa, kiwango chochote. Wakati huu anajiandaa Ebeneza, tafadhali anajiandaa Ebeneza. Amen. Makofi na vigelegele kwa Amani Kwaya, makofi na vigelegele. Wakati mnatoka Amani, sadaka zenu sijaziona.